TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Amani na rehma za Allah zimiminikie kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam katika kipindi cha mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kinampatia nafasi Muislam ajue namna ya kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani na namna ya kujishika na yale ambayo ni lazima kwake kuweza kuyafanya na yale ambayo yanaweza yakapandisha saumu yake na yakairutubisha na yakaiweka katika nafasi iliyokuwa nzuri. Yote haya ndugu yangu Muislamu unayapata katika chaneli yako Rais TV Nurul Islam, TV ambayo kwa kila siku usiku na mchana iko imara kwa lengo la kukufunza dini yako tukufu ya Uislamu kuanzia kunako shahada mpaka kunako hija. Ndugu mpendwa Muislamu, leo tutazungumzia maisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, kwa yale ambayo yanamfaa yeye kuyafanya ili afanikishe katika funga yake. Kufunga ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoifaradhisha katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa funga ni mwezi ambao umeletwa kwa lengo la mwanadamu, ikiwa atabahatika kauingia ndani, uwe ni mwezi wa yeye kujikagua, uwe ni mwezi wa yeye kujitazama, uwe ni mwezi wa yeye kuangalia kipi ambacho katika maisha yake ya mwaka mzima alikisahau, ambacho Mola wake mlezi alichomwamuru, na kipi alichokifanya ambacho alichokatazwa na Mola wake. Mwezi wa Ramadhani inafika inakuwa ni sehemu ya mwanadamu kuchukua uamuzi, ima kurudi kwa Mola wake au baada ya Ramadhani kuendelea na yale ambayo aliyokuwa nayo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala aliuweka ili Muislamu ajitahidi kulima na kupanda na kupariria kwa lengo la kuvuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwezi huu utakuwa ni mwezi tofauti na miezi mingine, na utakuwa na mambo tofauti na mengine, na utakuwa na jinsi tofauti na jinsia zingine za miezi. Kwa hivyo Muislamu anayejitambua atajua kwamba mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kawaida. Kwa hivyo mpendwa Muislamu ambaye umebahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, hii ni neema ambayo iliyokuwa kubwa. Usiuchezei mwezi wa Ramadhani ukataka kufanya matakwa yako ukayaacha matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Kesho utajuta, kesho utalia na utasaga meno. Itafikia kipindi utakuwa katika idadi ambayo Allah tabaraka wa taala aliyosema ndani ya Qur'ani, yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Iokope siku ambayo mwanadamu atakumbuka maisha ya duniani, atakumbuka maramadhani yaliyompitia, lakini aliyatumia vibaya nyakati za Mramadhani, maisha ya Mramadhani akayatumia tofauti na malengo yake. Lakini kukumbuka kwake huko kutamsaidia nini wakati amekumbuka muda usiokuwa wa kukumbuka?
Muda wa kukumbuka, muda wa kujitazama, muda wa kuchukua azimio ni huyu muda wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mimi na wewe leo tumeruzukiwa kuishi ndani yake. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni muda ambao mja wa Allah anajitazama, anajihesabu, anajikusanya, kisha baadaye anakamata uamuzi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mwanadamu kumrudia Mola wake, lakini hayo yote yanakuwa na njia zake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nitatoa nasaha ambazo ikiwa utazizingatia na kama utazitumia pangaliki mapema sana, ndiyo tungali tunaanza safari ya Ramadhani, haijafika hata kwenye robo. Ikiwa utajishika vizuri ukafata huyu utaratibu, utakusaidia katika maisha yako ya wewe na Ramadhani, namna utakavyojikurubisha kwa Allah na namna utakavyojiweka karibu na Allah na namna ya kumtafuta Allah ili umpate, mzungumze naye, muwekeane mikataba mipya ya wewe kumwabudu na kufata sheria zake maisha yako, ya wewe kuacha yale yote aliyokukataza, ili ufaulu uwe mtiifu katika njia mbili, kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, jambo la kwanza kwa wewe uliojaaliwa kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitahidi kuutambua huyu mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa mahesabu. Chochote kile utakachokifanya, kifanye kwa mahesabu maalumu, kifanye kwa kutambua. Mbili, na utambue kuwa huyu mwezi ni mwezi wa kutenda matendo yaliyokuwa mema. Huyu sio mwezi wa kulala, huyu sio mwezi wa kula, huyu sio mwezi wa uvivu. Kama gisi watu wengine mwezi wa Ramadhani unapofika ndio mida yao ya kulala, kutwa nzima yeye ni kulala tu. Wengine wanapofika katika mwezi wa Ramadhani wanakuwa wavivu kabisa na kazi hawatumiki. Akishasali ya dhuhuri yeye ni kulala tu, akishamaliza kula daku yeye ni kulala tu, anaamka karibu ya dhuhuri, na akimaliza kusali hiyo adhuhuri anafika na lala. Kwa hivyo huyu si mwezi wa wavivu, huyu sio mwezi wa kuchezea, ni mwezi wa kutenda amali zilizokuwa njema, ni mwezi wa kutenda vitendo viliokuwa vizuri, ni mwezi wa mwanadamu kutazama kila kizuri ambacho kinahitajika katika dini yake akitende, na kila kibaya ambacho kilichokatazwa ndani ya dini akiache. Huyu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujigerebesha, ni mwezi wa kujirudisha, ni mwezi wa kujitazama. Huyu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mwanadamu kuangalia mahusiano aliyokuwa nayo yeye na Allah tabaraka wa taala. Je, mahusiano yangu mimi na Allah yakoje? Yako salama? Yakoje? Yanaridhia? Hivi kweli mimi nikiondoka Allah tabaraka wa taala atanipokea kwa mikono miwili? Ataridhia haya matendo niliyokuwa natenda, au ataghadhibika kwa yale niliyokuwa natenda? Ni mwezi, ndugu yangu Muislam, wa mwanadamu kujiangalia. Atakapokuta ana mahusiano mazuri na Mola wake, basi ayazidishe, ayaboreshe, ayamwagilie maji, ayawekee rutuba. Na iwapo atajihesabu katika huyu mwezi wa Ramadhani akajitazama akaona kwa kweli miezi 12 iliyopita kwa kweli kusali kwangu ilikuwa shida, kutoa sadaka ilikuwa tatizo, kusoma Qur'ani ilikuwa tatizo, kumswalia mtume kabisa ndio iliyokuwa mbali, wema wangu ulikuwa ni wa kuogoteza ogoteza. Atakapotambua hayo na akayaelewa, akaona kweli haya matendo niliyokuwa nafanya ukweli hayakunisogeza kwa Mola wangu, inavyoonekana uhusiano wangu mimi na Mola wangu ni mdogo. Pale pale anafika anayaweka pembeni, anachukua azimio la kutoka kule penye alikuwa Kule ambapo palipomfanya yeye awe mbali na Mola wake na kuyaacha yale yote ambayo yaliyomfanya yeye ajitenge mbali na maamrisho ya Mola wake, hapo hapo afike anaweka mkataba mpya wa yeye na Mola wake wa kuabudu, amuabudu Mola wake bila kumshirikisha na kitu chochote, na kutekeleza ibada bila kuzichanganya na kitu chochote, kwa sababu ibada yoyote inayoabudiwa, ibada yoyote inayotekelezwa, itekelezwe kwa mutabaatu rasul, itekelezwe kwa kufata maelekezo kwa Bwana Mtume, itekelezwe kwa ikhlas, kwa kuyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, huyu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mwanadamu ambaye aliyouingia kama yeye ni Muislamu kutazama mahusiano yake yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye anayemwelekeza mwanadamu kwa kumjua Allah. Mtume yeye ndiye anayetoa mafunzo ya kumjua Allah. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na mahusiano mazuri na Bwana Mtume, basi bila shaka Mtume atakuelekeza njia ya kupita na njia ya kushikamana nayo ili ufike kwa Allah tabaraka wa taala, na utakwenda kwa Allah kama una shauku ya kumuona Allah na kumpenda. Allah tabaraka wa taala anasema, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote yule ambaye anayetaraji kukutana na Mola wake, yule ambaye ana shauku ya kukutana na Mola wake, yule ambaye mara kwa mara huwa anafikiria atamuonaje Allah, atakuwaje karibu na Allah. Allah kasema falyamal amalan saliha, basi ajitahidi kutenda matendo yaliyokuwa mema. Matendo mema ndio yatakayekufanya wewe kuwa karibu na Mola wako. Matendo mema ndiyo yatakayekufanya wewe uwe mpenzi wa Mola wako. Matendo mema ndiyo yatakayekufanya wewe Allah anakupenda na unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyu ladhina amanu, na Allah ndiye wali, ndiyo rafiki, ndiye mpenzi wa wale ambao walioamini. Kwa hivyo unapoamini, unapomuamini Allah, ukafuata sheria zake, ukaacha makatazo yake, bila shaka wewe utakuwa mpenzi wa Allah. Kwa hivyo huyu mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa wewe kutazama mahusiano yako wewe na Mola wako yakoje. Je, maisha yako unayoishi yanaleta mapenzi kwa Allah? Allah anayafurahia? Ni mwezi wa kujihesabu, ni mwezi wa kujitazama, ni mwezi wa kujikagua, kutazama wewe na Mola wako, na wewe na mtume wako, na wewe na dini yako ya Uislamu. Dini yako unaipa hadhi gani? Dini yako unaipa heshima gani? Dini yako unaipenda kiasi gani? Je, yale matendo unayotenda ni ya kutukuza Uislamu? Yale mavazi unayoyavaa ni ya kuutukuza Uislamu? Yale unayekwenda unayafanya ni ya kuutukuza Uislamu au ni ya kudhalilisha Uislamu? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe katika huyu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa uvivu, sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa kula, ni mwezi wa kujikagua na kujitazama. Ile sehemu utakayekuta kasoro, basi pakosowe, upatengeneze vyema, na ile sehemu utakayekuta pako imara, padumishe na upaweke imara, paendelee kuwa katika mfumo uliokuwa mzuri. Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu, katika maisha ya kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, eshi unakumbuka kwamba huu mwezi ni mgeni. Huyu mwezi ni mwezi mgeni ambaye unakuja kwa muda maalumu na utaondoka kwa muda maalumu. Asili ya mgeni hadumu. Mgeni ana siku zake, na huyu mwezi wa Ramadhani ni mgeni ambaye anayetutembelea, na maisha ambayo tunaishi naye ni maisha ambayo Allah aliyoyaweka ndani ya Qur'ani, akatwambia ayyaman ma'dudatin, ni siku zenye kuhesabika, ni siku ndogo sana, zinahesabika kuanzia 1 mpaka 29. Zinahesabika kuanzia 1 mpaka 30. 29 zikienea mgeni anaondoka. Siku 30 zikienea mgeni anaondoka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utakapoelewa hayo, mpokee mgeni wako kwa kumkirimu. Mpokee mgeni wako kwa kumpa takrima.
Mpokee mgeni wako kwa matendo mazuri. Ndiyo maana utaona katika Uislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kukirimiana. Mwezi wa Ramadhani upokee na uishi ndani yake kwa ikram, kwa kusaidiana. Wakirimu wazazi wako, wakirimu wajomba zako, wakirimu wakubwa zako, wakirimu wadogo zako, wakirimu familia ya baba yako, kirimu familia ya mama yako, wakirimu ndugu zako Waislamu, kwa kuwa ni mwezi wa takrima, ni mwezi wa kukirimiana, ni mwezi wa kusaidiana. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yuko tayari kuwasaidia wanadamu pindi wanadamu na wao pia watajijengea mfumo wa kuwa wanasaidiana. Unawasaidia wasiojiweza, unawasaidia waliokuwa chini yako, unawanyanyua wenye matatizo, wenye shida, vijana wenye kutafuta kazi, vijana wenye nguvu zao, wakiwajane, wenye uwezo, wakijishughulisha na kufanya kazi. Ikiwa Allah atakujalia ukawa na namna ya kuwainua, ukawa na namna ya kuwasaidia, basi katika mwezi huu wa Ramadhani ni vyema kuwainua, ni vyema kuwasaidia. Hiyo ni takrima iliyokuwa kubwa ambayo wewe wahitaji kuifanya katika huyu mwezi wa Ramadhani, kwa kumkirimu mgeni wetu aone kweli kwamba sisi ni waungwana na tulikuwa tunahitaji mwezi huu. Mwezi huu wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, maisha ya kuishi nayo ni maisha ya kutenda matendo mazuri, ni maisha ya kutenda matendo yanayostahiki, ni maisha ya kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, mazuri ya aina yoyote, mazuri kwa kusema, mazuri kwa kutenda, mazuri kwa kuelekezana, mazuri kwa kushauriana. Ni mwezi wa mazuri, kwa sababu ndugu yangu Muislamu, mwezi huu utakapoondoka hautarudi mpaka siku ya Kiyama, na utakuja kukushuhudia, utakuja kuyasema, utakuja kuyaonesha yale yote ambayo uliokuwa ukiyasema na yale yote ambayo uliokuwa ukiyafanya. Kwa hivyo jitahidi, ewe ndugu yangu Muislam, katika huyu mwezi wa Ramadhani, sema maneno mazuri, sema maneno ya faida, sema maneno ya kuunganisha, sema maneno ya kumtukuza Allah, sema maneno ya kumsifu Allah, sema maneno ya faida, sema maneno ya kuwaunganisha wenzio, sema maneno ya kuwashauri wenzio, watakie wenzio kheri, ili hiyo siku ya Kiyama mwezi huu utakaporudi uje kushuhudia matendo mema na maneno mema ambayo uliokuwa ukiyasema ya faida, watu wamenufaika kwa maneno yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, unapoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ishi kwa fundisho hili, balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu ingalao aya moja. Aya moja ni sheria ya Mungu ambayo ndani yake mnakatazo. Maana yake ishi kwa kukataza mabaya. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila Muislamu popote pale alipo ajue kwamba majukumu ya kukataza mabaya yako juu yake, na majukumu ya kuamrisha mema yako juu yake, majukumu ya kufufua mema yako juu yake, majukumu ya kuzika mabaya yako juu yake, majukumu ya kuleta amani na usalama na utulivu duniani yako juu yake. Kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzagaza amani, ni mwezi wa kuzagaza utulivu, ni mwezi wa kuzagaza usalama, ni mwezi wa kuzagaza upendo, ni mwezi wa kutenda tuyafanye yaliyokuwa mema mengi ya zaidi, ili siku ya Kiyama mwezi huu utakaporudia uje kutusaidia kwa kututetea kwa yale matendo mema tuliyokuwa tukiyafanya. Jambo la tatu, ndugu yangu Muislamu, katika maisha ya kuishi katika mwezi wa Ramadhani, yoyote yule ambaye amebahatika akapata mwezi wa Ramadhani, ninarudia tena, kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bahati, ni kujaaliwa na Allah. Wewe unawaona uliokwenda kuwazika? Wewe umeona gisi watu wanapopochika? Wewe umeona gisi watu wanaondoka? Kwani unategemea kwamba kosa gani walilolifanya mpaka wao waondoke? Wamemkosea Mungu nini? Ni wakati. Wakati wao umefika, wameondoka.
Na wewe eshi unajua kwamba una wakati wako, una muda wako maalum ambao Allah aliyokuwekea, ambapo muda huyo ukifika, utake usitaki, utaondoka. Na kuondoka kwa mwanadamu chanzo chake ni kufa. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika hayo mauti ambayo wanadamu hamyapendi, mnayakimbia mara kwa mara, mnayawekea viziwizi. Fa innahu mulaqikum, mtake msitaki mtakutana nayo. Mpendwa Muislamu, kwa hivyo jitahidi katika njia zote, tahadhari katika mwezi wa Ramadhani, usikosi kufunga isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Jichunge sana ndugu yangu Muislamu, pasiwi sababu ya kibinadamu itakaye kufanya wewe ujiletee mambo ya kuletwa eti usifungi. Hakuna ibada iliyokuwa bora kama kufunga, kwa sababu kufunga ni amri ya Allah, na utakapofunga utakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpendwa Muislamu, jambo la nne, swali kwa wakati. Swali kwa wakati. Swala itekeleze kwa wakati wake. Swala uitekeleze kwa wakati wake, na wewe uswali kwa wakati. Usiache swala ikakupita. Usifanye mambo yako swala ikakupita ikatoka kunako wakati wake. Na swala ina nyakati tatu: kuna mwanzo, kuna wakati wa katikati na kuna wakati wa mwisho. As-salatu baina hadhaini nyaktaini, swala hupatikana katika nyakati hizi, mwanzo na mwisho na kati. Kwa hivyo wewe jitahidi uisome dini yako, uielewe dini yako. Kila swala uende unajua mwanzo wake ni upi na mwisho wake ni upi. Alafu jitahidi swala hii usiitoe katika wakati wake. Na swala iliyokuwa bora ni ile swala itakayesaliwa mwanzo wa wakati. Afdalu swala, swala iliyokuwa bora ni ile swala itakayesaliwa katika wakati wake wa mwanzo au ikawekwa katikati. Kwa hivyo wewe Muislam, katika maisha yako ya mwezi wa Ramadhani, hakikisha swala umeitekeleza katika wakati wake wa mwanzo au katikati, na kama itashindikana, kimbizana mpaka uhakikishe muda usitoki, bali swala umeisali kwa wakati wake. Ndugu yangu Muislamu, na jambo la kutambua, yoyote yule ambaye anayefunga, ikiwa atafunga haswali, basi ajue kwamba Ramadhani hana. Elewa, ikiwa utafunga hauswali, maana yake kuna watu wengine kwao swala ni mzigo kabisa. Kama utafunga hauswali, basi jua kwamba swaumu hauna, kwa mujibu wa maulama wa sunnati wal jamaa. Kwa mujibu wa maulama wa sunna wal jamaa, wengi wao wamekubaliana kwamba hana funga yule ambaye haswali. Na swala ndiyo inayemtofautisha mtu na kafiri. Swala inamtofautisha mtu na ukafiri. Alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala. Tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri ni kuacha kusali. Idha tarakta salata ya ibadallah, utakapoiacha swala ewe mja wa Allah, tena ukaiacha kwa makusudi, fa'lam, basi fahamu na uzingatie kwamba wewe uko mbali na mafunzo ya Uislamu na uko mbali na Uislamu. Wassalatu imaduddin, Na lingine la kutambua, ndugu yangu Muislamu, tambua na ufahamu, uelewe kuwa swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Swala inapokamilika, matendo yote yanatazamwa, na swala isipokamilika, matendo yote yanapigwa mkasi. Kwa hivyo wewe funga yako itakuwa imara wakati kusiku utakapokuwa unakamilisha sala tano, na kila sala ukaisali kwa wakati wake na ukailinda na ukaisali kwa utaratibu uliokuwa maalum. Kwa sababu gani? Swala ni nini? Swala ni ibada maalumu, ni ibada maalumu iliyowekewa wakati maalumu, iliyowekewa mafunzo maalumu, iliyotoka kwa Allah na ikafunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jua kwamba swala si ibada ya kawaida, ni ibada maalumu kutoka kwa Allah. Sio ibada ambayo unasali kwa kutaka kwako, hapana. Anayeamrisha ni Allah, na unaisali kwa kufata utaratibu wa Allah na maelekezo ya Allah kwa kupitia mwalimu wake aliyemteua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtume naye akakuelekeza kwa kuwa yeye ndiyo mwalimu, akasema swalu kama raaitumuni uswali, mara kwa mara muwe mnaswali kama mnavyoniona mimi naswali, navyo rukuu, navyo sujudu, navyo itadili, navyo kaa chini, nayo yasema, na nyinyi fateni utaratibu kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Ukiacha swala huna lolote utakaloulizwa mbele ya Allah. Wa awwalu ma yuhasibu alayhi al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Na Mtume anasema tahadharini Waislamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama atakapokwenda kunako mzani wa Allah, la kwanza aliyotoa shahada, la kwanza aliyeishi katika maisha ya Uislamu, ataulizwa swala. Swala ikikamilika, faili la mengine yote yatatazamwa. Swala isipokamilika, mengine yote aliyofanya yatapigwa mkasi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam ambaye unayefunga, jua kwamba funga yako itakuwa imara, funga yako itakuwa na faida, funga yako itakuwa na uzito saa utakaposhikamana na sala tano kwa siku. Jambo la sita, ndugu yangu Muislam, soma sana Qur'ani usiku na mchana, wakati wowote soma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tunapokuwa tunaisoma Qur'ani tunakuwa tuko tunazungumza na Mola wetu, tunakuwa tuko tunaiboresha nafsi yetu, tunakuwa tuko tunaiosha nafsi yetu, kwa sababu chakula cha roho na kinywaji cha roho ni nini? Ni Qur'ani. Maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah, na yote yamekusanyika ndani ya Qur'an. Kwa hivyo mpendwa Muislam, kwa siku ya leo tungesimamia hapo. Yasikilize haya ambayo umeshauriwa kwayo ili uishi nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na leo tumesimamia kunako mambo masita. Kesho Allah akipenda tutaendelea tena kutoa nasaha za maisha ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu katika mwezi wa Ramadhani maisha yake yote ni kuswali, maisha yake yote ni kusoma Qur'ani, maisha yake yote ni kumkumbuka Mola wake, maisha yake yote ni kutenda mema usiku na mchana, maisha yake yote ni kuwa anatazama mahusiano yake yeye na Mola wake, mahusiano yake yeye na mtume wa Allah, mahusiano yake yeye na dini yake tukufu ya Uislamu, na mahusiano yake yeye na wanadamu wenzake. Kisha haya mara kwa mara anakuwa anayatazama, anapopatia anapakuza, anapamwagilia maji, anapaendeleza, na ile sehemu anayeona pako kasoro anakwenda kupakosoa na kupaombea msamaha na kupatengeneza kuwa imara.
Tutaendelea mara nyingine insha Allah katika siku yetu ya kesho. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupa mafunzo ya Uislamu na namna utakavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni mdogo sana, siku zake ndogo sana. Ikiwa utazipuuza utajikuta umejipuuza mwenyewe, na ikiwa utazithamini utapata matunda mengi mazuri yatakayekupa amani ya hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.